Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Time nyingine kwa ajili ya mastori ya kimichezo, na zikiwa zimesalia siku 46 masaa mawili na dakika 53 ya bwana kuelekea katika michuano mikubwa dunia nzima. Hapa nizungumzia FIFA World Cup ama wengi tumezoea kuiita michuano ya kombe la dunia pale katika falme za Kiarabu, Qatar ndio ambao watakuwa wanahosti michuano hii mwanzo mwisho, sio mbali, ni hapo mwezi Novemba mwanamichezo, zikiwa zimesalia siku 46 na masaa mawili tu. Kwa hiyo tuendelee ku countdown hizi siku kwa ajili ya burudani ya soka ya dunia ambayo inasubiriwa kwa hamu na ulimwengu mzima na mashabiki wa soka duniani kote. Sio story ambayo nataka nikugaie, lakini nimejaribu tu kukudadavulia kidogo ili uelewe kwamba burudani inakuja very soon. Kwa hiyo kaa mkao wa kula, kaa tayari, DStv pia ipo kwa ajili yako mwana michezo. Story kuhusu kombe la dunia bwana ni kwamba kuna habari njema hapa kwamba Ukraine pamoja na Spain na Portugal, hawa ndio watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuhost kombe la dunia 2030. Bwana Ukraine naye amejiunga pamoja na Spain pamoja na Portugal. Tunafahamu wote hawa wanatokea kwenye bara la Ulaya au bara la Europe katika kuwania bwana kuweza kuhost kombe la dunia mwaka 2030. Huu ni mwaka 2022 na tunafahamu kombe la dunia ni kila baada ya miaka minne. Kwa hiyo litakuja la 2026, lakini baada ya 2026, 2030 sasa kuna nchi tatu ambazo zimetaka kuhost kombe la dunia mwaka huo ambazo ni Spain pamoja na Portugal na Ukraine. Wao pia wamethibitisha kwamba wameingia kwenye hii issue ya kutaka kuhost kombe la dunia mwaka 2030. Je, unahisi iende wapi? Ukraine? Au mnaogopa washikaji zangu? Vipi Spain ama iende wapi? Au tuipeleke Ureno kwa Cristiano Ronaldo? Komenti yako ni ipi kwenye hili mwanamichezo? Au Tanzania? Natania bwana, lakini Ukraine, Portugal pamoja na Spain wao wameingia bwana kwenye hii kinyang'anyiro cha kutaka kuwania kuhost kombe la dunia 2030. Komenti yako ni nini kwenye hili? Je, tuipeleke Ukraine, tuipeleke Spain, tuipeleke Portugal? Hem, niambie wewe mwanamichezo, alafu tutawasikiliza FIFA nao wataamua nini, kwa sababu wao ndio waamuzi wa mwisho bwana kwenye swala hili. Hata Qatar ilikuwepo kwenye mvutano kidogo mwaka 2018 hapa wakapewa Russia, lakini end of the day wao nafasi yao nayo imekuja. Falme za Kiarabu zinakwenda kushuhudia burudani ya aina yake mwana michezo. Mimi naitwa Eid Mula, powered by DStv, Wasafi Bet pamoja na Samaki Samaki. We out you.